Shida. Ninachotaka kusema, baba yake Esau na Yakobo sio kwamba alikuwa maskini, alikuwa na hela nyingi, alikuwa na ng'ombe kwenye zizi, alikuwa na kondoo wengi kwenye zizi, lakini alitaka kumbariki mtoto wake kwa nguvu za mikono yake mwenyewe. Alikuwa na uwezo wa kusema, "Nenda kachukue kondoo kule kachinje, niletee nikubariki." Hakufanya vile, akataka abariki kazi za mikono yake. Sijui kama tunaelewana. Ninachotaka kusema, mama hapa sio kwamba ana shida, sio kwamba hela hana, ana kiinua mgongo kiko pale. Sasa hicho kiinua mgongo sio cha kwenu, ni cha mama, ni cha mama. Majukumu ya kumtunza mama yanabaki pale pale, mama pamoja na pesa alizonazo. Kama familia mtahitaji kupewa baraka kutoka kwa wazazi wenu ambaye ni mama. Basi utafute kitu cha kumpa mama, chochote kile. Mama zetu wanabarikiwa sana, hakuna kitu cha kumlipa mama kwa kazi aliyoifanya. Ila anatamani abariki kazi za mikono yenu. Chochote ulicho nacho mpelekee. Sijui tuko pamoja? Mama ana uwezo wa kununua wax ya 60,000, lakini ukamnunulia kitenge kilichoandikwa "E Mungu mlinde mama yangu siku zote za maisha yake." Ukimpa ile zawadi ya shilingi 3,000 au 5,000, alivaa kitenge cha wax, atakitoa kile kitenge cha wax, atavaa kanga yako iliyoiandika Mungu amlinde mama yako. Alafu atapita kwa watu atakwambia, "Hey, msione hivi, Mungu anilinde, ameninunulia mwanangu." Thamani yake shilingi ngapi? 5,000. Lakini alichokivua kilikuwa na thamani ya shilingi ngapi? 60. Kidogo kimeonekana kina thamani mbele za mzazi.
Hii ni message sent. Uongo uongo.
Kidogo unachokiona kwako wewe kwamba ni aibu kumpelekea mamako, mama anabariki kazi yako, anafurahi, utamzidishia miaka ya kuishi duniani. Naomba.